Lakini nimeshtushwa kidogo na maelezo kwamba mkataba huu unasubiri tu kusainiwa na wanasheria wakuu wa nchi wanachama ili uanze kufanya kazi zake katika nchi zote za jumuiya isipokuwa Tanzania. Napenda kutumia nafasi hii kuiagiza wizara yetu, na kwa bahati nzuri waziri yuko hapa. Ni vyema waziri ukaniletea taarifa ofisini kwangu ndani ya wiki moja, baada ya kuwa na nyie mmeshafanya mapitio, ni kwa nini mkataba huu mliojadili wenyewe hamkukamilisha kwa kuingiza Tanzania. Nitapenda kupata maoni yenu, lakini kwanza maoni yako wewe mwenyewe waziri wa Wizara ya Sheria na Katiba Tanzania. Najua pia kuna mwanasheria mkuu, hata naibu spika naye ni mwanasheria. Mkae mtuambie ni kwa nini Tanzania haijatekeleza jambo hili. Ninaamini wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri ni mwanasheria mwandamizi, na sio tu mwanasheria mwandamizi wa Tanganyika Law Society peke yake. Kwa hiyo jambo hili unaweza pia kutoa taarifa hii, alafu tuone namna ambavyo Tanzania inashiriki katika hili. Tunataka tuone Afrika Mashariki yote wanasheria mnaingiliana, mnawasiliana, lakini pia mnashirikiana katika kufanya kazi za pamoja. Mheshimiwa Rais wa Wanasheria Afrika Mashariki, ningependa kidogo nizungumzie wajibu wa kuhimiza maendeleo katika nchi za Afrika Mashariki. Nchi zetu bado zina changamoto ya kimaendeleo. Ibara ya 25 kipengele kidogo cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kazi pekee ndiyo huzaa utajiri na mali katika jamii, na ndiyo chimbuko la ustawi wa wananchi na kipimo cha utu. Hivyo nitoe rai kwa kila mwananchi awe na muda wa kutosha kwa kufanya kazi ili kuondokana na umaskini. Na huu ndio wajibu wetu kikatiba. Kamwe hatuwezi kupiga hatua ya kimaendeleo ikiwa kila siku kuanzia asubuhi hadi jioni tuko kwenye magenge, kwenye vijiwe, kwenye mikutano tu, wakati mwingine hata kwenye maandamano tu yasiyokuwa na tija. Waliotutangulia kwa kujitawala, hata nchi zinazoendelea na zile ambazo zinaendelea, baada ya uchaguzi watu hufanya shughuli za ujenzi wa nchi zao na maendeleo ya watu wake. Ili kudumisha demokrasia, wana muda wa mikutano na maandamano na wana muda wa kazi vile vile. Kwa hiyo kila kitu kina wakati wake. Hawaandamani tu bila kupata kibali cha jeshi la polisi la nchi husika. Hawaruhusiwi kuzuia magari yasipite. Hawazuii watu kufanya kazi zao na kadhalika. Ninashawishika kutoa mfano wa huu wa dhamira hiyo katika kifungu cha 115 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ambacho kinataka kesi zinazotaka uchaguzi ziwe zimefunguliwa mahakamani ndani ya siku 30 tangu uchaguzi unapoisha kwa matokeo, lakini ziwe zimesikilizwa na kutolewa maamuzi ndani ya miezi 12 tangu tarehe ya kufunguliwa mahakamani.